Katika kila jambo ambalo binadamu atakuwa anakumbana nalo la kila siku, neno alhub lazima liwepo. Lakini tunapozungumzia mapenzi, watu wengi watashtuka, kwa nini tuzungumzie kupenda? Kwani kupenda ni kitu kibaya? Kwa wale waliokuwa na nyoyo zilizokuwa na maradhi watafikiria sasa tunaanza kutoa love stories au tunataka kuwafundisha watu alhubu walgharam. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikia kuifunga Ramadhani na kuimaliza salama salimini, kisha tukajumuika katika kuisherehekea Eidul Fitri ambayo iliambatana na Eid ya salati al-Jumua. Walillahi alhamdu wal minna, mpaka sasa tumebakia bado tuko katika njia aloitangaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu tulizofunga na ibada zetu zote tulizozifanya, ikiwemo dawa tuliyoifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ikiwa ni siku ya kwanza baada ya mwezi wa Ramadhan na darsa zake, ambapo ni maalum kwamba tuliifunga darsa hii kabla ya Ramadhani, tukapumzika kidogo kwa ajili ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia leo tunaifungua tena kama istinaf, kuanza upya tena baada ya miezi mitukufu. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu ufunguzi huu wa leo uwe ufunguzi wa kheri, ndani yake tupate faida ya dini na dunia na akhira, na vile vile yale tutakayokumbushana ndani yake Mwenyezi Mungu yatilie baraka, yawe ni yenye kubadilisha maisha yetu ya kila siku. Tulimaliza kuzungumzia Qisasul Anbiya. Nilichopanga kukizungumzia katika darsa ambayo itaanza au tumeianza msikiti wa Mablud, tulikuwa tukizungumzia Khulafa'ur Rashidin, ambao Khulafa'ur Rashidun hawa Allah alituafikia tukazungumza wawili peke yake, Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, kisha tukamzungumza Sayyiduna Umar al-Faruq radhiyallahu anhuma. Kwa sababu historia ni kubwa, hatukuweza kumaliza makhalifa wote wanne, tukakomea katika kifo cha Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na kwa sababu ya utamu wa historia ya makhalifa wanne na ibra zinazopatikana pale ndani kwa wingi, tumependelea vile vile tuimalize historia ile ya makhalifa wanne ili tupate kupata faida ya Uislamu wetu ulikuwaje katika Fajrul Islam, na leo tuko vipi na wapi tumekosea tubadilishe. Lakini tutaanza katika kifo cha Sayyiduna Umar na baadaye kukamata njia aliyoikamata Sayyiduna Uthman ibn Affan. Hii ni ahadi ambayo insha Allah naahidi Mwenyezi Mungu akipenda, wiki ijayo tutaanza sehemu hiyo ya kuikamilisha sera ya makhalifa wanne ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia kwamba Waislamu wakamatane na mwendo wake na mwendo wa makhalifa hao. Leo situzungumzia makhalifa. Tunachotaka kuzungumzia leo ni nasaha fupi.
ambayo nasaha hii inataraji baada ya kutoka tumekoshwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, itazidisha mizani ya mema yetu na kuizidisha daftari letu la mema kuwa na uzito siku ya Kiyama. Kuna neno linaloitwa mapenzi. Tunasema kwa lugha ya Kiarabu, lugha ya Qur'an, alhub, kupenda. Neno kupenda ni neno zuri sana, na ni neno ambalo kila katika wizara lazima lipatikane. Maisha ya binadamu ya kila siku, neno hili lazima lipatikane. Katika ibada, neno hili lazima lipatikane. Katika siasa, katika kila jambo ambalo binadamu atakuwa anakumbana nalo la kila siku, neno alhub lazima liwepo. Lakini tunapozungumzia mapenzi, watu wengi watashtuka, kwa nini tuzungumzie kupenda? Kwani kupenda ni kitu kibaya? Kwa wale waliokuwa na nyoyo zilizokuwa na maradhi watafikiria sasa tunaanza kutoa love stories au tunataka kuwafundisha watu alhubu walgharam. Ni mafhumu mbaya. Kama neno istimar. Istimari ni neno zuri kwa lugha ya Kiarabu. Istimar manake ni kujenga na kuamirisha, lakini istimari hii inatumiwa, mfano istimari ya wakoloni wale Waingereza walikuwa wakitawala katika nchi fulani fulani. Kwa hiyo unaposema istimar, mtu anakufahamu vibaya, anaona kama sasa unataka kurudisha ukoloni na hivi na hivi, wakati maana ya neno ni nzuri, lakini watu kuifahamu kwa vile ilivyokuwepo inawatia mashaka. Sasa unaposema alhub, kupenda, watu wanaweza kufasiri kupenda kwa njia wanazotaka wao, lakini sisi tunasema hali dinu walhub. Je, dini na mapenzi ni vitu ambavyo kwamba vinatengana hivi? Havitengani. Hali dinu illa alhub walbughd. Na hii dini yetu ambayo Mwenyezi Mungu anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Hii dini ambayo kwamba sisi tumeridhiwa nayo na Mwenyezi Mungu inaambiwa kwamba haikuwa isipokuwa ni kupenda na kuchukia. Hali dinu illa alhubbu walbughdhu, dini si chengine chochote isipokuwa maana ya dini ni kupenda na kuchukia. Sasa wale watakaofasiri kupenda kwa maana wanayoijua wao, tunataka kuwaonesha kwamba sio maana tunayokusudia, sio kupenda kule ambapo kwamba watu wanaimba katika nyimbo za taarab, kupenda ambapo kwamba ni kwa haramu, hakukuhalalishwa, kupenda kwa ubaya, kupenda kulikokuwa nje ya dini ya Kiislamu, kupenda kulikokuwa nje ya matlaba ya Bwana Mtume aliyokuwa akifundisha, ni kupenda ambako sisi hatukusudii kupenda kule, lakini kupenda lazima kuwepo. Wale wanatuambia how can you live without love? Watu wanasema hivi, vipi mtu ataishi bila ya kupenda? Taban tunasema huwezi kuishi bila ya kupenda, lakini kupenda vipi? Ndio kama unatuambia how can you live without love? No, you can't live without love. Lakini kupenda vipi? Je, Mungu yupo katika kupenda kwako? Je, dini ipo katika kupenda kwako? Vipi unapenda? Tueleze, unapenda vipi? Sasa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallama anakuja kutufundisha nini maana ya kupenda. Ma huwa alhub? Kuna vitu vinne. Man arada mu'nisan fallahu yakfihi, kitu cha kwanza. Wa man arada alhujjata falquranu yakfihi, kitu cha pili. Wa man arada almaw'izata falmautu yakfihi, kitu cha tatu. Wa man arada alghina falqana'atu takfihi, hicho ni kitu cha nne. Wa man lam yakfihi Min hadhihi fa inna an-nara takfih. Hicho ni kitu cha tano. Anasema man arada munisan fallahu yakfihi. Kama kuna mtu anatafuta mpenzi, kama kuna mtu anatafuta mliwazi mwenye kumliwaza akapata utulivu wa moyo na wa maisha ya dini na dunia na akhira, unatafuta umpende nani? Fallahu yakfihi. Sasa tunakuambia Mwenyezi Mungu anatosha kuwa ni kipenzi chako. Ahibillah, hebu mpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona sio kupenda kule kwa dhati, ikawa mtu anatumia uhai wake wote na mapenzi yake yote kwa sababu ya kumpenda kiumbe kama yeye, na mpaka akafika hadi ya kujitoa roho yake eti kwa sababu yamevurugika mapenzi yake kwa kumpenda kiumbe yule. Vijana wa Kiislamu wanaosoma katika love story eti love can kill. How can you kill yourself because of love? Ni mapenzi yanaua, yanaua nini? Kwa hiyo unakwenda kujiua kwa sababu ya kumpenda fulani. Monica amekukataa, Ulaya unakwenda kujiangika, unajiua, wewe una wazimu. Kwa nini mtu ajiue kwa sababu ya mapenzi ya kumpenda kiumbe? Kwa sababu kitendo kile cha kujiua kinamkasirisha Muumba. Sasa kama utampenda Muumba kwanza, huwezi kujitundika kwa ajili ya kiumbe, kwa sababu mapenzi yana daraja, yana daraja, yana daraja. Naam, nakupenda sana, lakini siwezi kuiua nafsi yangu kwa sababu yako, kwa sababu nikiua nafsi yangu kwa ajili yako namkasirisha kipenzi changu mkubwa ambaye kasema nafsi isiuawe isipokuwa kwa jambo la kuua, lianna alqatla jarima. Sasa kupenda kama umependa hivi, tunakuambia man arada munisan fallahu yakfi. Mwenye kumtaka kipenzi akatafuta ampende nani? Mpende Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Limadha? Lianna Allah Ta'ala yaqul walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale walioamini mapenzi yao makubwa wanayamimina kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibbi ma yuhibbuhu Allah, kipende kile anachokipenda Mwenyezi Mungu. Allahu yuhibbu sala fa ana uqimu salah, Mwenyezi Mungu anaipenda sala na mimi nasimama mara tano kwa siku na sali kwa sababu nampenda Mwenyezi Mungu. Allahu yuhibbu siyam fa ana asumu ash-shahr, Mwenyezi Mungu anapenda saum, mimi nasimama mwezi mzima nafunga. Allahu yuhibbu zaka fa ana uaddiha, Mwenyezi Mungu anapenda zaka, mimi natoa zaka. Allahu yanha ani zina fa ana amtani'u ani zina, Mwenyezi Mungu kasema usizini, mimi najiepusha kwa sababu Mungu anachukia zina. Ahibbi ma yuhibbuhu Allah wa abghid ma yubghidhuhu Allah, kipende kile anachokipenda Mwenyezi Mungu na ukichukia anachochukia Mwenyezi Mungu. Hapa utaingia katika kumpenda Mwenyezi Mungu kwanza. Kwa hiyo wale ambao kwamba hawampendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanawapenda miungu wengine wabandia. Miungu wale Mwenyezi Mungu kawasifa kwamba ni andadan yuhibbunahum kahubbillah, ni miungu bandia ambayo kwamba ni masanamu, tena wanayapenda kama vile mtu Muislamu anavyompenda Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu anakataa mapenzi yake, anasema la, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, walioamini mapenzi yao makubwa ni kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ndiyo maana nikakwambia jifundishe kumpenda Mungu. Hutowahi kusikia kesi kwamba mtu anaweza kujiua kwa sababu eti kanyima mapenzi na mwanamke au mwanamume, kwa sababu unajua tendo la kujiua linamkasirisha Mwenyezi Mungu. Ndiyo ni halali, Mwenyezi Mungu kaniambia nipende katika halali, na kule kupenda pia kuna misingi yake, lakini isifike hadi ya mtu eti kufa kwa sababu ya mtu. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutosha kuwa mpenzi kwa mtu mwenye kutafuta mpenzi. Man arada munisan fallahu yakfih, mwenye kutaka kipenzi Mwenyezi Mungu anamtosha kuwa ni kipenzi chake. Mapenzi gani? Bwana Mtume Muhammad anasema katika hadithi iliyopokewa na Imam Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Anasema thalathatun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Yapo mambo matatu, Mtume anasema mambo matatu hayo kama mtu atakusanyiwa awe anayo yote kwa pamoja, basi ataona ule utamu wa imani namna ulivyo. Na sote tunautafuta utamu wa imani. Sasa utamu wa imani unapatikana wapi? Katika mambo matatu yakikusanyika katika moyo wa mwanadamu. Je, mambo matatu hayo sisi tunayo? Ni yapi mambo matatu hayo ya Rasulullah? Anasema an yuhibba al-insanu Allah, an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimman siwahuma. Kitu cha kwanza, kama unataka utamu wa imani, iwe kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo unaowapenda wewe kuliko kiumbe chochote kingine, kuliko yeyote mwingine. Jambo la kwanza, kama unataka kupata ile labaka halawatul iman, an yakuna Allah, kwanza Mwenyezi Mungu, wa rasula, kisha mtume wake, ahabba ilaihi, hawa wawili wawe kwa mtu huyu ndo vipenzi vya hali ya juu, mimman siwahuma, kuliko kiumbe chochote. Hapo unaanza kushika barabara ya kwenda kuipata ile halawatul iman. Haya ndio mapenzi tunayoyazungumzia. Thumma madha, kitu cha pili ni kipi? Wa an yuhibba almar'u insanan la yuhibbuhu illa lillah. Jambo la pili, mtu awe anampenda mtu lakini hampendi isipokuwa anampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi tunapenda kwa ajili ya shaitani, wengi tunapendana kwa sababu tofauti tofauti. Nampenda yule kwa sababu nataka nifaidike kutoka kwake, sio kwamba nampenda kwa sababu ya mapenzi fulani kwamba Mungu kaimiza ile la yule ana pesa nyingi, nampenda kwa sababu ya pesa zake, anigaie na mie kidogo. Ndio yule mshairi kasema katika mashairi yake, idha qalla mali laysa man yusahibuni, pesa ninapokuwa nimefilisika hakuna mwenye kunifuata akawa rafiki yangu. Wa fi jam'i mali kullu nnasi khillani, lakini ninapokusanya mali kila mmoja rafiki yangu. Kam min aduwin liajli lmali sadaqani, anasema ni maadui wangapi kwa sababu ya mali walitaka urafiki na mimi wakati ni maadui. Wa kam min sadiqin lifaqdi lmali adani, na ni marafiki wangapi kwa sababu ya kukosa pesa walinikimbia. Kwa hiyo haya mapenzi sahihi, mapenzi ambayo ni ya kishaitani, lakini Mwenyezi Mungu na mtume wake, mtume anatangaza anasema, an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, mtu ampende mwingine si kwa sababu yoyote, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, wa an yakraha an yauda ila al-kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Kwa hiyo mtu kama ataishi katika maisha yake anachukia kurudi katika hali ya ukafiri na ujahilia kama vile anavyochukia kutiwa motoni. Kama mambo matatu haya atakuwa nayo, utakuta utamu wa imani mtu huyu anao. Hawezi kutajwa Mwenyezi Mungu mtu huyu akakosa kuburudika kwa sababu katajwa kipenzi chake. Hawezi kutajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu huyu akakosa bashasha katika uso wake kwa sababu katajwa kipenzi chake. Haiwezi kuadhiniwa mtu huyu msikiti uko huku yeye akaukwepa, akawa hataki kuonana nao kwa sababu katika moyo wake kuna halawatul iman. Utakuta mtu huyu tofauti na watu wengine, na watu wakimwona wanamshangaa, huyu bwana inasoma aya hii anatoa machozi kwa nini? Wanamshangaa. Vazi lake ndio hili, wanamshangaa. Yule ukipita yumo msikitini, wanamshangaa. Alfajiri yeye wa mwanzo, wanamshangaa. Lakini sio kushangaliwa kwamba una nini wewe. Halawatul imani fi qalbik, ndani ya moyo wako kuna utamu wa imani. Kinyume na hivyo, mtu akipenda anakwenda kinyume na mapenzi yanayotakikana. Anasema tena Sayyiduna Abu Huraira katika hadithi anayoipokea, anasema man aada li waliyan, Mtume anasema yeyote mwenye kumpiga vita kipenzi changu nayempenda mimi. Sasa ushafika stage kwamba umempenda Mungu, Mungu anatangaza urafiki na upenzi kati yako wewe na yeye. Sasa anasema huyo kipenzi chake Allah, man aada li waliyan Mwenye kunipigia vita kipenzi changu, adhantuhu bilharb, na mimi natangaza vita kati yangu mimi na yeye. Si wewe umetangaza vita na kipenzi cha Mwenyezi Mungu, na Mungu anasema nyuma yako anatangaza vita kati yake yeye na wewe. Sasa vita kati yako wewe na Mwenyezi Mungu utavipigana vipi? Leo superpower akitangaza vita na daula nyonge katika ulimwengu, dunia nzima inasema tutakuwa na wewe, wanaogopa. Sasa anayetangaza vita hapa sio superpower, ni khaliqu superpower katika ulimwengu. Ndio anatangaza vita na mtu alompiga vita adui wake, kipenzi chake. Anasema man ada li waliyan, mwenye kumpiga vita kipenzi changu, faqad adhantuhu bilharbi, tayari nimeshatangaza mimi vita kati yangu na yeye. Anasema wama ata abdi bishay'in afdala wa ahabba ilayya mimma alladhi faradtuhu alayhi, na kiumbe hatofanya kitu ambacho ninakipenda mimi Mola wake kama kufanya kitu ambacho nimemfaradhia. Mwenyezi Mungu anasema binadamu anapoitekeleza faradhi, basi Mwenyezi Mungu furaha yake huwa kubwa sana, kwa sababu kiumbe kafuata amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wala zala al-abdu, na hatuacha mja huyu, yataqarrabu ilayya, kila siku anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, binawafili, kwa sunna mbalimbali, hata uhibbahu, mpaka itafika hadi mapenzi ya Mungu yatakuwa makubwa sana kwa mtu huyu. Fa idha ahbabtuhu, sasa nikishampenda kiwango hicho cha mapenzi, Mwenyezi Mungu anasema kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, hapo mimi nitakuwa ndo masikizi yake anayosikia. Mwenyezi Mungu anasema nikishampenda mtu yule, mimi Mwenyezi Mungu ndio wa masikizi yake anayosikia nayo yule. Ina maana yule anakuwa katika protection ya hali ya juu, ndani ya insurance, ndani ya dhima ya Mwenyezi Mungu. Basi anapokwenda anachokisikia na kuwa gani katika heshima kuu anapewa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa anayoyasikia kama ni maovu, haraka haraka atafunga masikio yake, hapendi kuyasikia yale. Kwa sababu nini? Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa kuntu basarahu alladhi yubsiru bihi, na mimi ninakuwa macho yake anayotizama nayo. Ndio maana unapomwona mtu kakiona kitu ambacho hakiridhishi, anaondoa uso wake anapeleka sehemu nyingine. Kwa nini? Lianna Allaha sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Tena anasema sio masikio tu na macho, wa kuntu yadahu allati yubtishu biha, na mimi Mola wake ndo nakuwa mkono wake ambao ananyanyua mkono ule kwa ajili ya kupokea au kutoa. Hatoi kibaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu hatoi kibaya. Wa kuntu rijlahu allati yamshi biha, na ninakuwa mguu wake ambaye anautembelea, hendi mahala ambapo Mungu anapachukia. Anakuwa protection yake Mwenyezi Mungu imeingia katika mja huyu. Ndio maana yule bwana anaitwa Thabit alipita siku moja katika bustani. Katika bustani ile, fawajada tufahatan qad alqatha ash-shajara, chini akakuta tufaha limeanguka, tunda lile, akaliokota akaanza kula Thabit. Alipokula nusu yake akakumbuka, Thabit, limadha akalta min at-tufaha, kwa nini umeweza kula tufaha hili? Hal tamlikuha, je, ni haki yako tufaha hili? Wewe umeliokota tu katika bustani za Iraq, watu wenyewe wamepanda, wewe umeokota, kwani ni haki yako? Bustani lako, wewe ndio mwenye bustani, ilikuwaje ukachukua ukala? Anazungumza na nafsi yake, anajiuliza kwa nini nimefanya hivi. Sasa aliona kwamba hili ni jambo kubwa sana linastahili msamaha wa Mwenyezi Mungu. Kula nusu ya tunda, ikabidi aondoke kwenda kumtafuta mwenye bustani pale pale. Akazunguka ndani ya shamba lile, akampata bwana mmoja huko kando, akamwambia, ya sahib albustan laqad akaltu tufahatan nisfaha, ewe mwenye bustani wewe, Imenipitikia kidogo, nimeona tunda chini, nimeliokota, nimekula, nimefika nusu yake, sijaimaliza. Nimekumbuka kwamba laisa min haqi, si haki yangu mimi kula tunda hili. Kwa hiyo nimekuja kwako, arju an tusamihani, nataraji unisamehe hapa ulimwenguni kabla ya kwenda siku ya Kiyama tukahukumiwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuhusu sababu ya tunda hili tu, kwa sababu hili tunda unaliona dogo, lakini Mwenyezi Mungu anasema waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sio tunda, mfano wa mdudu yule chungu, kama utafanya tendo linalofanana na kitu kile kwa wizani, kwa udogo, basi utakwenda kukiona, utahukumiwa nacho kesho siku ya Kiyama. Sasa kwa nini lisimtie wasiwasi nusu nzima ya tunda lile? Anaogopa kwenda kusimamishwa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema wa wudi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylatana ma lihadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kidogo na kikubwa utakikuta katika kitabu chako siku ya Kiyama. Wawajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada, kila kitu. Kwa hiyo huyu mtu ana haki ya kuwa na wasiwasi katika moyo wake. Kama sio wasiwasi, kwa nini asiwe na wasiwasi? Kama kitu kidogo kitahesabiwa, je, nusu nzima? Sisi tu ndo bwana hatuna wasiwasi. Sisi watu wa karne hii ya 21 ya sayansi na teknolojia hatujali tunachopeleka katika mdomo wetu kimetoka wapi. Sisi hatujali ni kikubwa ni kidogo tulichomkosea nacho Mwenyezi Mungu, hatujali. Unaona mtu mwezi wa Ramadhani anakunywa ulevi, unaona mtu mwezi wa Ramadhani anafanya zina usiku mchana, unaona mtu anayabariz maasi makubwa makubwa, na ukimwambia anakuambia wewe nenda peponi, mimi nitakwenda motoni, basi mambo yatakwisha. Badala ya kwamba yeye unamsikitikia mwenyewe, hajisikitikii, anajiona mwanaume. Lipi atashindwa kulifanya wakati wowote atalifanya, lakini watu wamepita, anaona kwamba linamtia uchungu kula nusu ya tofaa ambayo si haki yake. Imebidi yule bwana akamwambia, bwana sikiliza, ana lastu sahiba albustan, ana harisu albustan. Mimi unaniona hapa sio mwenye bustani bwana, mimi ni mlinzi tu hapa, kazi yangu mimi ni security ya kulinda bustani. Lakini ikiwa unataka kweli msamaha kwa kula nusu ya tunda ile, idhhab ila sahibi albustani, nenda kwa mwenye shamba ili ninakuonesha, innahu hunaka, yuko pale nyumba yake hii, nenda kamwombe msamaha yeye. Mimi siwezi kukusamehe kwa sababu mimi na wewe tuko sawa, mimi pia sina haki, labda mpaka nimwombe mwenyewe, unless kama kanipa ruhusa. Akaondoka yule bwana, anatafuta msamaha wa duniani ili Mungu akamsamehe kesho akhera. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mnarudishwa kwa Mwenyezi Mungu, kisha kila nafsi italipwa ilichokifanya. Amerudi mpaka kwa mwenye nyumba yule, sasa amegonga mlango. Alipogonga mlango akatokeza mwenye bustani, akamuuliza, hal anta sahib, a anta sahibu albustan, hivi wewe ndio mwenye shamba lile la mitofaa? Akamwambia ana huwa, mimi ndo mwenyewe. Akamwambia basi angalia lile nusu nimekula mimi bila kujua kwamba si haki yangu. Walamma tadhakkartu annaha laysat min haqqi ataitu ilayka litusamihani wa tusalihani min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khulla wala shafa'a wal kafiruna humu dhalimun. Kwa hiyo mimi nimekuja, matlaba yangu, nia yangu ya kuja hapa na ujaji wangu, nisamehe kwa kula nusu ya tunda ambalo ilikuwa si haki yangu, basi unipe ruhusa niendelee kumaliza na hiyo nusu nyingine, au niambie wacha niache mimi nishike shughuli zangu. Huyu bwana hajaonekana na mtu, la angepita angekwenda tu, lakini haikumpa imani yake kwamba atafanya hivyo tu, ile pupa ya kutaka kutokosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Mambo mengine nyie mnayadhania kwamba ni madogo, lakini kwa Mungu ni makubwa. Akamwambia bwana, sikiliza, kama umekuja kuniomba msamaha, ana saufa a'fu anka, mimi saufa, kampa taswif, pengine nitakusamehe.
Kwa sababu gani? Akamwambia lan a'fu anka illa bishurut, mimi nina sharti zangu, kama utazikubali sharti hizo nitakupa msamaha, kama hutonikubali na mimi msamaha sikupi. Na watu wengine maanake wanapatiliza mwenzako, kisha kuja kisha kuomba kibinadamu, alikuwa na haki ya kwenda, sasa amekuja tena wewe unamwekea mikwala na hivi na hivi, pesa gani? Unamwambia la sa'afu anka bishurut, nitakusamehe kwa sharti, kama unazikubali sharti hizo nitakupa msamaha, wa illa fala, na kama hutozikubali basi utakwenda kwa Mungu atakuhukumu kwa kula matunda sio kwa haki yako. Yule bwana kwa sababu anataka msamaha wa Mungu akamwambia basi niko tayari, nipe sharti zozote unazotaka. Akamwambia sharti zangu, an uzawijaka ibnati, nitakukuozesha binti yangu. Unasemaje? Yule bwana hakutarajia kwamba hii ndio itakuwa sharti ya kusamehewa, kumbe ananipa na mwali, ananipa harusa. Ambaye nimekubali haraka haraka, hata wewe utakubali upewe mke, utakubali. Yule bwana akakubali kwamba kama nikupewa harusa niko tayari, lakini nikamjia pale, itakuwaje huyu bwana ndo anaiweka hii ndo sharti ya kunisamehe mimi kwamba mwanawe ndo aniozeshe? Kwani ana ila gani mwanawe huyu? Sasa kidogo akaanza kuwa na wasiwasi, malladhi ala ibnatihi hatta yarmiha ilayya, ana kasoro gani binti yake mpaka ananirembea mimi? Sasa hisabu zinaanza kupigwa katika kichwa, pengine kafisadika, pengine kila mmoja kamkataa katika mji, pengine kafanya ya kufanya, sasa hana kwa kwenda, anataka kunibadikizia mimi, pengine kaolewa akiachwa, akiolewa akiachwa, akiolewa, mpaka sasa kashinda. Sasa anataka kupewa mimi mzigo huu, kapata advantage huyu bwana, ndio sasa kila kitu nataka kunirudia mimi. Lakini kwa sababu nataka msamaha wa Mungu, madha asma, nitafanya nini? Kaambia niko tayari bwana, nipe binti yako. Akamwambia sawa. Sasa eka ahadi lini tukuozeshe? Akamwambia hata leo, msamaha wa Mungu, je, nikifa kesho? Akamwambia sawa. Akaitwa kadhi, akasoma nikaa, akakubali yule bwana kwamba mimi nimekubali kumuoa binti huyu kwa hivi na hivi, tayari akawa harusa. Akamwambia sasa, mkeo nyumbani kwangu pale chumba mkono kulia, ukifungua pale ingia ndani, utampata mkeo anakusubiri pale. Yule bwana akaondoka kwenda kumchukua mke wake. Kabla hajaingia ndani, akamwita yule baba harusi, akamwambia taala, laqad nasitu shay'an, nimesahau, kuna jambo muhimu nilikuwa nikwambie, nimesahau. Akamuuliza lipi? Akamwambia innal arusata amyaa la tubsir, hakika yule arusa ule uliomuoa hapa ni kipofu, haoni. Wa hiya bakmaa la tatakallam, na yeye ni bubu, hazungumzi. Wa sammaa la tasma, ni kiziwi, hasikii. Wa qa'idatan kasihatan la tataharrak, na vile vile miguu imeparalyze yote, haendi, anasota. Yule bwana akaona ndo zile zile nilizozifikiria miaka yote kumbe anayo, kumbe ndo kanitendea mimi haraka haraka, yale yale niliyoyawaza ndio yamekuwa. He bwana, hivyo ndivyo alivyo harusa. Kabla ndio kusema hasemi, kusikia hasikii, kuona haoni, kwenda heri, kila mtihani Mungu kamkusanyia yeye. Yule bwana akasema sawa, tafanya nini? Na mimi nataka msamaha wa Mwenyezi Mungu. Akaingia ndani ya room ile kumchukua arusa. Akiingia akasema assalamu alaikum, anatoa salamu kwa arusa wake, anamaanisha kwamba ile salamu Mwenyezi Mungu ateremshe baraka katika nyumba ile, kwa sababu hawezi kujibiwa, hasemi yule, na wala hawezi kujibiwa, hasikii yule. Sasa salamu ile anaitoa kwa sababu ni ada, japo mtu asikii, mpe salamu, Mungu amuimi na baraka. Katoa salamu. Alipotoa salamu, yule binti akasimama na maziwa akamletea mumewe baada ya kuitikia salamu, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kampa na maziwa, akaona mikono inafanya kazi na miguu inafanya kazi na kusikia akasikia na kuona kamuona. Akamwambia la talmus, La talmusini, usinikamate, usinishike. Limadha yakdhibu alayya abuki, nataka unipe kwa nini baba yako ananiambia mie uongo? Mimi niko serious katika mambo yangu, yeye ananiambia mambo ya uongo. Akamwambia la, kakwambia nini? Kaniambia wewe kwamba amyaa bakmaa samaa qaidatan la tataharrak. Mimi nimekuona, umesikia, umeona, umenyanyuka, umefanya kila aina ya kufanya, mbona kaniambia hivi na wakati wewe uko hivi? Lengo lake akamwambia, wallahi lam yakdhib alaika abi, hakika hakukwambia uongo baba yangu, kila alichokisema kana sadiqan fi maqalati, alikuwa mkweli. Ana samaan la asma'u illa ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Akampa tafsiri yake, akamwambia mimi ni kiziwi, maana yake sisikii ila ambalo Mungu anaridhika nalo. Mahala kulipokuwa na jopo la wanawake wenzangu wakishaanza kuzungumza, sio fisadi kiwembe sijui nani, mimi naondoka. Sitaki kusikiliza habari za watu wengine, aibu za watu wengine, kusengenya na kutiana aibu na kurambana vishogo na hivi na hivi. Hizi zote ni habari mbovu ambazo masikio yangu hayapendi kusikia. Basi ana samaan la asma'u illa ma yuhibbuhu Allah, mimi kiziwi kwa kuwa sisikilizi pale ambapo pana hasira za Mwenyezi Mungu, najitenga napo. Wakadhalika bakmaan la atakallamu illa ma yuhibbuhu Allah wa yarda, na ninachokizungumza vile vile mimi najitahidi kiwa nakiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile macho yangu hayaangalii mahala ambapo Mungu kakataza, na vile vile miguu yangu hii ni kiwete, siendi katika sehemu ambazo ni muharramatan ala bani albashar. Hii ndio tafsiri ya maneno aliyokupa baba yangu. Nimekuwa katika hali hiyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo baba alipoona hali hii akawaza, akiwaza tena, huyu binti yangu ninapomuona mimi ni mwema, ahsabuha kadhalik wala uzaki ala Allahi ahada, namuona ni mwema. Sasa mume atakaye kuja mpata itakuwaje? Sasa alipokuta kwamba yupo mtu nusu ya tunda inamtia wasiwasi, akaona huyu ni mume wa kumwoa binti yangu. Kama hili dogo linamtia wasiwasi, je, kubwa itakuwaje? Kwa hiyo kapatiliza, kaona hii ni fursa dhahabia, wal fursa la tatakarrar. Kapatiliza ndo kaona akuozeshe. Sasa ndio maana hadithi ya Abu Huraira inasema, fa idha ahbabtu, binadamu akishapendwa na Mwenyezi Mungu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi Mwenyezi Mungu ndo ninakuwa nini? Masikio yake anayosikia nayo, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, wa yadahu allati yubsishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha, na ninakuwa mimi ni kila kitu cha manake kaenewa na inaya ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Wa idha lahadhatka alinayatu, na kama inaya ya Mwenyezi Mungu imekuenea, fanam, basi wewe starehe tu. Kullu almakhawifi amanu, kila kilichokuwa kibaya kwako wewe kinakuwa amani, salama kabisa, kwa sababu inaya ya Mwenyezi Mungu tayari imekumulika. Wala insaalani, na kama ataniuliza mja huyo, ataniomba jambo mimi, la utiyannahu, na hapa kwa nguvu zangu zote nitampa. Na Mwenyezi Mungu akasisitiza katika taukidi, huyo kiumbe ambaye kwamba atayafanya hayo, mimi nikawa ndo kila kitu chake, atakapoinua mikono akisema ya Rab la utiyannahu, na mimi nitamuitikia, namwambia nakupa, unataka nini? Wala in istaadha bi, na kama ataomba nimwepushe na jambo lolote, basi la udhiyannahu, mimi nitamwepusha na jambo lile. Haya yote Mwenyezi Mungu anayafanya kwa sababu gani? Lianna almar'a ahabba Allah fa ahabbahu Allah, kwa sababu huyo mtu amejitolea akatafuta kwamba mpenzi wa kupendwa, mapenzi ya kweli kabisa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kiumbe unampenda kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya mapenzi makuu ya Mwenyezi Mungu, hapo chini ndio yanateremka mapenzi ya wengine, kumpenda Mwenyezi Mungu, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpenda mke wako, kuwapenda wazazi wawili, kuwapenda watoto wako, kuwapenda jirani zako, kuwapenda jamii ya Waislamu wa kike na wa kiume. Lakini penzi hilo Sio lile penzi mal'un, wala penzi hilo sio lile penzi lilochupa mipaka, wala penzi hilo sio lile penzi ambalo litakusababisha wewe kuingia katika makosa ya yule ambaye kwamba anataka kupendwa mapenzi makuu kuliko kiumbe chochote. Kwa hiyo hata wewe nyumbani, baba na mke wako, ipo limiti ya mapenzi ya kumpenda mkeo, na wewe mke pale nyumbani iko limiti ya kumpenda mumeo. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumza katika hadithi akasema, la ta'ata, hakuna kumtii kiumbe fi maasiyati al-khaliq, katika kumasi muumba. La ta'ata lilmar, usimtii binadamu katika jambo ambalo yeye kakuambia ulifanye, wakati ule ule unaliona lile jambo linakiuka amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapo umeingiwa kiasi cha kupenda. Ndio mume wangu nakupenda, lakini hili jambo unalolisema hili, mbona Mwenyezi Mungu kalikataza na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio mke wangu nakupenda, lakini hichi unachoniamrisha mimi, unachonitaka nikufanyie, mbona kimewekwa pembe kwamba kisifanyike, watu wasikifanye, ni muharram. Kwa hiyo kitu kama hichi kinakwenda, Muislamu ana ngazi za kupenda kwake. Ndio tukaambiwa hali dinu illa alhubbu walbughdhu, dini ni kupenda na kuchukia. Maana ya dini ni kupenda na kuchukia. Unapenda kila anachokipenda Mwenyezi Mungu na unachukia kila anachokichukia Mwenyezi Mungu. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hapa tunaitwa sisi waumini. Man yartadda minkum an dinihi, yeyote atakayeacha dini yake akarudi nyuma, akaisahau dini yake, akaichukia dini yake, akaichukia, akaidharau dini yake, akatoka katika dini yake, inafuatia nini? Fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Mwenyezi Mungu anaweza kuleta watu wengine, Waislamu wapya ambao wao wanampenda Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anawapenda. Mapenzi ndio yanatakikana. Mwenyezi Mungu anatoa challenge, anasema man yartadda minkum an dini, kama mtu ataichukia dini yake arudi nyuma, artadi, asionyeshe mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anaweza kuleta viumbe wengine. Anasema in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, na mkipa mgongo amri zake Mwenyezi Mungu anaweza kuondoa viumbe nyinyi akaleta viumbe wengine kisha wasiwe kama nyinyi. Mwenyezi Mungu ana uwezo huo, lakini anatuacha. Sasa nawaambia, man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Mwenyezi Mungu anaweza kuleta viumbe wengine waliokuwa wanamimina mapenzi yao yote kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawa anawapenda. Watu hao wako vipi? Adhillatan ala almu'minin a'izzatan ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim dhalika min fadlillah. Mwenyezi Mungu anasema watu hao katika alama za kuwa wanampenda Mwenyezi Mungu kwa waumini wenzi wao wanakuwa ni watu wenye huruma. Kimwona Muislamu mwenzake anamhurumia. Kwa makafiri anakuwa mkali, akiona kafiri anachezea dini yake. Hao ndio watu Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha alama kwamba wanampenda Mungu. Aizzatan ala almu'minin, akimwona Muislamu mwenzake anamsikitikia. Ewe Waislamu tunasikitikiana sisi, kuonesha kwamba yale mapenzi tunayoyazungumza hayapo. Waislamu hatusikitikiani. Jirani anapokuwa na umeharibikiwa ndo kwanza anafurahi, si alijiona yeye, sasa naye anamkuta sasa anasherehekea. Sayyiduna Daud akasema, Allahumma inni a'udhu bika min jarin idha raa khairan ankara wa idha raa sharran adhaa. Ya Rabbi, usinipe jirani, jirani ambaye akiona zuri analichukia, akiliona baya analifurahia. Wapo majirani hao, na sisi ni Waislamu sote. Akiona zuri limetendeka, mwenzake amebahatika, binti yake kapata mchumba, wiki mbili tu yule atarudi hapa hapa, anamwombea.
Muombe mwenzako heri. Sasa akirudi hapa baada ya wiki mbili, wewe utapata faida gani? Utapata faida gani? Kwa hiyo aizzatan ala almuadillatan ala almu'minin, Waislamu wenye kumpenda Mwenyezi Mungu wao kwa wao wanasikitikiana. Yafrahu almu'minu bifarhati akhihi almu'min, Muislamu hufurahi kwa furaha ya ndugu yake Muislamu. Wayahzanu bihuznihi, na huhuzunika wakati itakapompata huzuni ndugu yake Muislamu. Je, sisi ndivyo tulivyo? Je, sisi huwa tunahuzunika kwa sababu Waislamu wenzetu wamehuzunika? Tunafurahika kwa sababu Waislamu wenzetu wamefurahika? Waislamu wangapi katika ulimwengu tunawaona usiku mchana wanadhalilika, wanadhulumika, wanahuzunika, na sisi huku tunakula bardan wa sharaban wa salama, hatuna matatizo yoyote, wala haituingii katika nyoyo zetu kwamba hii mambo haya kweli tutafanya nini mpaka tutafute solution ya matatizo haya. Hamna. Japo ile dua ya kuwaombea pia mtu anashindwa. Ile imani dhaifu pia inakosekana, kwa sababu Mtume anasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, kama mtu ataona jambo ambalo kwamba ni la munkar, basi aliondoe kwa mkono wake. Fa in lam yastati fa bilisani, kama hawezi kwa mkono aondoe kwa ulimi, aseme. Man lam yastati, kama kwa ulimi hatoweza, basi fa biqalbihi, japo kwa moyo, autumie moyo wake, achukie lile jambo. Na anasema huko kuchukia, wadhalika adhafu liman, na hiyo ni imani dhaifu. Sasa hiyo imani dhaifu pia haipatikani. Kule kuchukia pia hatuchukii kwa kuwa wenzetu wanapata shida hii au wanafanyika, haipatikani pia ile imani dhaifu. Sasa baada ya hiyo, Sayyidina Abu Huraira anapokea hadithi nyingine ya Mtume, anasema inna Allah subhanahu wa ta'ala idha ahabba 'abdan, Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake, nada Jibril, huwa anamuita Jibril, malaika Jibril. Fayaqulu lahu ya Jibril, anamwambia we Jibril, we inni uhibbu fulana, hakika mimi nimempenda sana mtu fulani, faahibbu, na kutaka na wewe Jibril umpende kama nilivyompenda mimi. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril anampenda yule mtu. Thumma yunadi ala ahli samaa, kisha Jibril ananadi kwa watu wa mbinguni wote, yani wale wakazi wa mbinguni, malaika wote na wanadia, anamwambia ya ahla samaa inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, hakika Mwenyezi Mungu amempenda mtu fulani, basi na nyie mpendeni. Fayuhibbunahu ahlu samaa, watu wa mbinguni wote wakazi wake wanampenda mtu yule. Wa idha abghadha Allah, na Mwenyezi Mungu anapochukia akamchukia kiumbe, nada Jibril, vile vile muita Jibril, fayaqulu lahu, akamwambia ya Jibril inni ubghidhu fulanan, ewe Jibril, liko jitu moja mimi nalichukia sana, faabghidh, na mimi nakutaka umchukie. Fayubghidhu Jibril, Jibril naye anamchukia mtu yule. Thumma yunadi Jibril ala ahli as-samaa, Jibril ananadi kwa watu wa mbinguni wote na wakazi wake, anasema ya ahla as-samaa inna Allaha yubghidhu fulanan faabghidhuhu, hakika Mwenyezi Mungu kamkasirikia mtu fulani na nyinyi mkasirikieni vile vile. Fayaghdabuna lahu wa yubghiduna, na wao vile vile wanambughudhi. Hii ndio inakuwa mapenzi na kuchukia, na kila anayependa na Mungu anampenda. Yuko bwana mmoja Mtume alimtuma na baadhi ya jeshi, akamwambia nenda na ndugu zako kwa ajili ya dawa na jeshi hili katika saria fulani. Yule bwana akawa ndio imamu. Sasa katika sala, kila sala anayosali akisoma sura anamalizia na qul huwallahu ahad. Utakuona vipi huyu, mbona anafanya mambo ambayo Mtume si hatukumuona kufanya? Anafanya mambo ambayo Mtume hakutuzoesha. Anasoma sura, baadaye kila sura anahitimu na qul huwallahu ahad. Wale watu likawashughulisha sana jambo lile. Baada ya kurudi kwa Mtume, wakamshtakia Mtume, kaambia Rasulullah, huyu mtu alikuwa akiwa imamu, katika uimamu wake kila akisoma sura anasoma nini? Qul huwallahu ahad. Sasa hii maana yake na wewe ufanye hivyo ya Rasulullah. Akamwambia muulizeni lima faala dhalik, muulizeni yeye akwambieni kwa nini kafanya vile. Limadha yahtimu kulla suratin bi qul huwa Allah, mbona kila sura anaifuatilia na qul Allah? Muulizeni akupeni jawabu. Wakamuuliza, bwana, Kwani kila sura unaimalizia na qul huwallahu ahad? Akamwambia liannaha sifatu rrahman, kwa sababu hii qul huwallahu ahad kuna sifa za Mwenyezi Mungu azza wa jalla, wa ana uhibbuha, na mimi ninazipenda sifa hizo, liannani uhibbu Allah, kwa sababu mimi nampenda Mwenyezi Mungu. Fa uridu an ukhtima kulla suratin aqra'aha biqul huwallahu ahad, ndio maana ninapenda kila sura nikiisoma namalizia na qul huwallahu ahad. Watu wakienda kwa Mtume wakamwambia Rasulullah, akatujibu hivi, anasema pale kuna sifa za Mungu na anampenda Mungu, ndio maana anaipenda sura hii, anaimalizia na sura yoyote atakayoisoma. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale, ablighu akhbiru anna Allaha yuhibbuhu bimahabbatihi li qul huwallahu ahad, mpeni habari kwamba mwambieni Mungu anampenda sana mtu huyo kwa kuwa yeye kampenda Mungu kwa sababu ya sifa zake hizi na sura hii. Sasa kumpenda kwake Mungu, Mungu anamlipa na kumpenda. Ya man ahabba Allah wa man ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqaa, mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu na Mungu anampenda. Atakayependa kukutana na Allah na Allah anapenda kukutana na yeye. Wa man kariha liqaa Allah kariha Allah liqaahu, na mwenye kuchukia kukutana na Mungu, Mungu anachukia kukutana na yeye. Mithlu, Mungu anamushakala mithlan bimithli, ukipenda anakupenda, ukimchukia atakuchukia. Kwa hiyo tujilazimishe kutia mioyo zetu mapenzi. Ile qublatul widai tunalokwenda chini tukasema subhana rabbiyal azim, kuna utamu wake wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mapenzi ya hakika kabisa, ambayo mapenzi haya hayapatikani kwa baadhi ya watu, tunataka tuwakumbushe binadamu kwamba ahibbillah, mpende Mwenyezi Mungu na Mungu naye apate kukuandikia najata fi dunia wal akhirah. Ukishampenda Mwenyezi Mungu utakipenda kila anachokipenda Mwenyezi Mungu na utakichukia kila anachokichukia Mwenyezi Mungu, na mapenzi mengine mengine yatakuwa chini ya mapenzi ya Mungu na mtume wake, alafu ndio yanafuata ya wazazi, ya watoto, ya wake, ya waume, ya hivi na hivi, yanafuata chini yake. Mtu inakuwa hawezi kupitisha mapenzi ya wazazi wawili yakawa yanapindukia mpaka yakapindukia mapenzi ya Mungu, yakapindukia mpaka yakapindukia yakaharibu. Hii itakuwa mtu huyu hapendi bado, wala hajajua what is love, nini kupenda, hajajua. Kwa hiyo reality ya love, wale wanaosema how can you live without love, nawaambia kwamba hii ndio reality ya kupenda, na hivi ndivyo binadamu alivyokuja ulimwenguni apende. Ndio tunasema you can't live without love, lakini the way you love ndio utakavyolipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima kheri ima shari. Wa man arada munisan fallahu yakfi, mwenye kutaka kipenzi Mwenyezi Mungu anatosha kwa kipenzi chake. Wa man arada hujjatan, na mwenye kutaka hujja ya siku ya Kiyama akatetewa akaingia mahala pema, falquranu yakfi, basi aikamate hii Qur'ani. Ukitaka mtetezi, ukitaka wakili advocate, isome hii Qur'ani. Qur'ani itasimama kwa hadithi ya Mtume. Mtume anasema yashfa'u alquran wa ahlahu, Qur'ani itawaombea wasomi wa Qur'ani mbele ya Mwenyezi Mungu, kama vile ambavyo kwamba saumu itawaombea waliofunga mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume kaitaja Qur'ani kwa umumu na kaitaja katika hadithi nyingi sana, akasema Qur'ani itasimama mbele ya Mwenyezi Mungu imwambie Allah, ya Rab mana'tuhu naumahu, nimemsahau, nimemnyima mja wako huyu malazi yake. Maanake usiku anashughulika, watu wamelala, yeye bismillahir rahmanir rahim tula llaili, yeye kisomo cha Qur'an, akipata faragha kidogo Qur'an. Katika biashara yake anakwenda, kuna msahafu pale, mteja hajafika anasoma Qur'an, mteja akija anafunga, anashughulika na anafanya ibada, always anakuwa ndani ya hifdhi ya Qur'anul Karim. Sasa sisi tunafanya hivyo, bali Mtume anasema rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wameihama hii Qur'an. Tukisoma aya mbili tu tumeshachoka, tunakwenda mbiani mara kumi kumi. Aya moja tu Qur'ani inakuwa imehamwa, haisomwi mpaka katika sala. Umeingia katika sala, ile suratul Fatiha ndio unasoma, ikitoka hapo tena basi. Na tunasoma wengine Ramadhani mpaka Ramadhani. Sasa hivi misahafu ishatundikwa pale, imewekwa, haiguswi tena ile mpaka siku ya Ramadhani. Akishauchukua sasa Ramadhani inayofuatia, sasa unaona anaupanguza panguza, vumbi linaruka, tafikiria bomb blast, haujashikwa, haujakamata msahafu ule.
Nyumba inaunguruma kwa ile drums na music, utafikiria itaanguka. Kwa sababu gani? Hajaru alquran, wameihama Quran, wamesahau kwamba Qurani ni shafi'an yaum alqiyama. Kwa hiyo wanasema waman arada hujjatan falquranu yakfi, kama mtu anataka advocate, anataka hujja, basi Qurani inatosha. Waman arada alghina, na kama mtu anataka kutajirika, nani asiyotaka kutajirika? Nani anataka kuishi fakiri, hana mbele wala nyuma? Sasa anaitaka utajiri, anasema falqanaatu takfi. Kuna neno au jambo au somo au subject inaitwa alqanaa, kuwa na kinaa katika moyo, kile unachokipata ukatosheka nacho, unasema unakuwa tajiri. Kila mtu unamuona kwamba hajakuwa tajiri kama wewe, kwa kuwa kile ulichokipata unahisi kwamba hiki ndio riziki yangu kinanitosha. Huondoki mguu mmoja mguu pili, ukienda ukadhulumu eti hakikutoshi kile ulichokuwa nacho, au ukienda ukamwibia mwingine, au kufanya dili nyingine zilizokuwa hazifai kwa sababu ya kutaka kujilimbikizia. La, alqanaa, kuwa na kukinai. Ndio maana tunaambiwa wanzur ila man hawa dunya liyajma'aha, mwangalie mtu aliyekusanya dunia yote, ulimwengu mzima kautia mfukoni, mwangalie atakapoondoka ulimwenguni. Haraha minha bighairi alqutni walkafan, je, ataondoka katika ulimwengu huu na kitu chengine isipokuwa pamba na kitambara cheupe cha sanda? Kaikusanya dunia nzima, lakini akiondoka anaondoka nayo japo ile briefcase kidogo ikabeba labda ndani yake dola milioni 2. Je, ataondoka nayo? Wachilia mbali kitu, anaondoka na pamba na kitambara cha nguo cheupe basi. Sasa unaposomesha subject ya qanaa unakuwa tajiri, tajiri wa nafsi. Mtume anasema walaisa alghina kathratul arab, utajiri sio mtu kuwa na vingi, sio mtu kuwa na kingi, lakini innama alghina ghina nafsi. Mtume anasema utajiri ni utajiri wa nafsi, utajiri ni utajiri wa nafsi. Ndio alikuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio walikuwa nao masahaba, wana kidogo lakini wametosheka mpaka wanaona kwamba hawataki kitu kingine zaidi ya kile. Sasa wamefundisha subject ya qanaa, lakini sisi qanaa hatuna. Tuko tayari kumuua mtu kwa sababu tupate ile haki yake aliyokuwa nayo yeye, tuongezee kwetu ijae. Qanaa hamna. Tuko tayari kudhulumu kwa sababu tuongezee katika kapu letu lijae, hamna qanaa. Tuko tayari kuua, tuko tayari kufanya chochote ambacho hakifai kufanywa na binadamu, kwa sababu wengine wanafanya biashara haramu, wanawake wanakuwa malaya kwa sababu ya kutafuta. Maanake utajiri kila mahali unatafutwa kwa njia yoyote, iwe ya halali iwe ya haramu. Lianna alqanaata mafqudatan fi qulubihim, kwa sababu somo la qanaa hamna katika nyoyo zao. Kwa man arada alghina, mwenye kutaka utajiri, falqanaatu takfi, ajue kwamba qanaa inatosha kuwa ni utajiri wake mkubwa. Wa man arada almau'izata, na kama mtu anataka mauidha, anataka nasiha, anataka advice, anataka akumbushwe kitu gani akikamate, falmautu yakfi, mauti yanamtosha kwamba ni mauidha. Anaposikia mahali kumefiwa, ajitahidi aingie, amtizame yule maiti, avute hisia, aangalie binadamu yule alivyo, uso umebadilika, mwili umebadilika, hali imebadilika. Aangalie na wale watu waliokuwa vipenzi vyake, walikuwa wakimpenda mpaka zaidi ya kupindukia mapenzi ya Mwenyezi Mungu, awaangalie siku ile wanakuwa vipi. Alikuwa watu wale wamekamata mapenzi ya kumpenda mpaka yakamsahaulisha mapenzi ya Allah na Mtume. Awaangalie siku ile wako vipi, siku ya kufa kwake. Aangalie ile nguo atakayovisha siku ya kufa kwake, aangalie ni nguo aina gani. Aangalie kile kitanda atakachobebewa, akakiacha kile kitanda chake kilichokuwa cha halisi anachokilalia usiku na mke wake, akahamishwa akawekwa katika kitanda kingine. Aangalie ni kitanda aina gani. Kisha angalie ile kukoshwa ambapo anakoshwa siku zote, anakoga mwenyewe kwa sabuni aina mbalimbali. Angalie leo anakoshwa vipi. Kisha kule kufunikwa, angalie anafunikwa vipi, na kule kubebwa, angalie anabebwa vipi. Mtu alikuwa habebwi, yeye ndo anabeba. Angalie kila kitu chake maiti, baadaye anapata maulima. Angalie sio leo anasaliwa, wakati alikuwa akisali mwenyewe, na kama alikuwa hasali shauri yake. Angalia leo anapelekwa katika kabri, nyumba ambayo haina qatratan min alma, kule hakuna maji, Kule hakuna umeme, kule hakuna mukaya, kule hakuna nur, kule hakuna... Yote haya yatakuwa kwa mujibu wa amali zako. Angalia yule mtu anapotolewa katika jumba lake la fahari, anapelekwa katika shimo chini ya ardhi. Angalia mtu yule wakati watu wanammiminia tani za mchanga, wamemtoa wapi, wanampeleka wapi? Angalie position aliyokuwa nayo, angalie society aliyokuwa akiongoza, angalie cheo alichokuwa nacho, angalie alichokuwa amemiliki. Akiyatizama haya siku ya kufa kwake, hana haja ya kupewa mawaidha, hayo yanamtosha. Hayo peke yake ndio anaambiwa man arada almauidhata fa inna almauta yakfi, na mwenye kutaka mawaidha basi mauti yanamtosha. Tukiwakumbuka wafu tu inatutosha, inatutosha hilo kutupeleka katika hali nyingine. Waman lam yakfihi shay'un, na kama mtu hakutosheka na chochote, min hadhihi, katika hivi vitu vinne tulivyovitaja, hakutosheka na kipenzi ambaye ni Mwenyezi Mungu, hakutosheka na Qur'ani ambayo ni hujja, hakutosheka na qanaa ambayo ni utajiri, hakutosheka na mauidha ambayo ni mauti, hakutosheka na hivi vyote, basi tunaambiwa fa inna an-nara takfi, basi moto utakwenda kumtosha siku ya Kiyama. Wewe kutosheka na hivi vyote, moto utakwenda kukutosha. Waliyadhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwa hao watu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah taala, leo tulikuwa tunafungua darasa yetu Mwenyezi Mungu Uthman ibn Affan na Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'wat ya qadi al hajat wa ya kafi al mummat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا بعيدا إلا رددته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. فضل سبحان ربك رب العزة.